Unajua, katika maisha kuna vitu vinashangaza sana, tena sana. Kuna baadhi ya vitu vinafanya kuonekana kuna utofauti kati ya mwanamke na mwanaume. Vitu hivi vinalenga haswa kwenye upande wa mahusiano. Kuna wakati unatamani kama mwanaume mwanamke wako atambue jambo hili ili asije kurogwa kushawishika na mwanaume mwingine, lakini inakuwa ngumu kwa mwanamke kutambua hili jambo kwa sababu ya udhaifu wao ambao wameumbwa nao. Lakini niseme tu, katika dunia hii kama kila mwanamke au msichana angelijua hili jambo, asingechezewa hata kidogo kimapenzi. Kuna wakati mwanaume anatumia mbinu ndogo sana kumpata mwanamke hata kama ni mke wa mtu. Nichukulie mfano, mimi nilikuwa na mwanamke mmoja ambaye kabisa alikuwa ni mwanamke wangu. Tulifikia hadi hatua ya uchumba na tulipendana sana. Lakini cha ajabu na kushangaza zaidi, kuna siku moja mke wangu alirudi nyumbani akiwa na furaha sana ambayo sikuelewa imetokana na nini. Sikuweza hata kuvunga, ikabidi nimuulize kulikoni? Yeye akajibu tu kuwa hakuna kitu. Lakini katika macho yake kila nikimwangalia niliona kabisa kuna kitu kimejificha na hakutaka kuweka wazi. Sasa niliona ngoja kwanza nisubiri muda wa kulala usiku niweze kumuuliza. Ilipofika usiku, baada ya kumaliza kazi zote, ikabidi nigusie lile swala. Kwa nini amekuwa na furaha sana siku ile? Baada ya kumuuliza swali lile, akatafakari kisha akasema, leo nimekuwa na furaha sana kwa sababu baada ya wewe kunipa ile pesa ya kusuka nywele, nilikwenda kuseti nywele na nikiwa na gauni jipya ambalo umeniletea juzi. Baada ya kutoka tu saluni, nikakutana na kaka mmoja akanisifia mno kuwa nimependeza kwelikweli. Nikajibu tu asante, lakini aisee hakuishia yule tu. Nikatembea kuelekea stendi kupanda bodaboda ili nirudi nyumbani. Bado napo wanaume wengi macho kwangu, huku wengine wananifuata kutaka namba yangu. Sasa wakati anaelezea hayo yote, mimi nilikuwa naguna tu huku ninamwangalia usoni. Katika uso wake niliona ishara kabisa kuna kitu hakipo sawa, kwa maana kwamba aidha kuna mtu kati ya wale ambao wamemsifia na yeye amemuelewa. Nikamuuliza, inamaanisha kwamba sikusifiagi? Mbona siku nyingine huwa nakusifia? Mbona hata leo tu ulipotoka na uliporudi nimekusifia? Lakini baada ya kumuuliza maswali yale hakuitikia chochote. Yeye akajibu tu, umenisifia sawa, lakini nimeshangaa watu wengi kunisifia siku hii ya leo. Mimi binafsi nikaona si kesi. Nikamwambia basi leo kweli ulipendeza kuliko siku zote, na mimi naamini ulipendeza kwelikweli. Akasema basi asante. Basi mambo mengine yakaendelea. Tukaamka asubuhi kesho yake, mimi nikiwa sijui hili wala lile, nakuta simu yake imeingia message. Kwa kweli sikufungua, lakini juu ya kioo cha simu yake ilionyesha kabisa ujumbe ukisomeka mambo. Nikaangalia ile namba, hakuisave. Niliona ngoja basi niachane nayo. Niliondoka zangu kazini. Kazini kwangu huwa ninarudi nyumbani jioni sana. Hivyo nilirudi na nilimkuta yupo tu nyumbani huku ana chati zake kwenye simu. Nilifika na kukaa kwenye kochi, tukasalimiana vizuri tu na tukataniana kama siku zote, kwa sababu mahusiano yetu siku zote ni ya utani, ni kama marafiki. Lakini leo hii hakuwa na utani sana, alionekana kama ana wasiwasi machoni mwake. Kwa vile namfahamu, haikuwa shida kutambua. Nilimsogelea na kumkumbatia kisha nikamwambia, mbona kama hauko sawa? Akajibu tu, niko sawa. Baada ya sekunde kadhaa, simu yake ikaanza kutoa sauti ya mtetemo kuonesha ilikuwa inaita. Lakini simu ile ilikuwa imefunikwa upande wa kioo pale kwenye kochi. Baada ya kuona simu ameipuuzia, ilibidi nimwambie tu, mbona hupokei simu? Yeye kwa dharau akajibu, ah, achana nayo bwana, huyo ni msumbufu tu, huyo ni rafiki yangu. Kwa kweli wakati huu sikuvumilia. Nilifuata simu ilipokuwa, licha ya yeye kuigiza kutaka kunikumbatia kwa nguvu. Niliposhika simu kuangalia namba na kutana na namba ile ile ya asubuhi ambayo ilimtumia message mambo. Nilistuka kidogo kinamna, huku namwangalia wakati yeye amejifanya kulala kwenye kochi. Da, aliinuka pale kwenye kochi huku akistuka na kujifanya amekunja ndita. Nikamuuliza, hii namba ni ya nani? Ghafla akawa mkali, bwana huyo ni rafiki yangu. Nikamwambia, inakuwaje mbona upokee simu yake baada ya mimi kufika hapa nyumbani?
Ninashangaa umekuwa mkali ghafla kuliko mimi mwenyewe ambaye nimegundua hii simu haupokei. Lakini kwa vile najua kucheza na saikolojia ya mtu, nikajua kabisa hii ni defensive mechanism. Anakuwa hivi ili nisipate kuhoji sana nini kinaendelea. Ikabidi nizame kwenye SMS ya simu yake, na nilikuta SMS nyingi mno amechati naye. Nikazipitia kadhaa. Kwa kweli niseme tu ukweli, nilihisi kama kitu chenye ncha kali imekata utumbo wangu. SMS walizochati zilikuwa za kimapenzi, mwanaume akimsifia tena mke wangu kuwa ni mzuri kifuani, pamekaa vizuri na mengine mengi. Nilimpatia simu yake huku nikitetemeka kwa hasira. Nilihisi nifanye kitu kibaya mno kwake, lakini naamini Mungu alikuwa upande wangu. Nilisimama na kumuuliza, kwa nini unafanya hivi? Unakosa nini humu ndani kwangu? Ninatoa kila kitu, hadi mshahara wangu nauleta hapa nyumbani ili tupange wote kitu gani tufanye, lakini leo unanilipa hivi? Nilimuuliza mengi, lakini hakuwa hata na jibu lolote. Maskini kumbe mke wangu alikuwa amevurugwa na penzi jipya na namna anavyosifiwa. Mke wangu alikuwa tayari amevurugwa. Mke wangu alikuwa tayari avuruge kwangu ili aende kule alikosifiwa. Nilifungua mlango na kuondoka kuchangamana na marafiki zangu ili kupunguza mawazo, maana nilihisi kufa kufa. Sikutegemea kabisa mke wangu angefikia hali ile. Nilishinda huko, baadaye nilirudi nyumbani, nilimkuta amelala. Amelala kitandani, hana habari yoyote. Unajua shetani ni mpumbavu sana. Eti wakati amelala pale kitandani, shetani akawa ananishawishi, mnyonge huyo, mnyonge huyo bwana. Nikamwambia shetani, oh, anaijua hiyo. Nikafuata kikombe cha maji ya baridi, nikapiga funda moja na kutuliza akili yangu. Na yeye aliamka baada ya kusikia mchakacho wangu. Nilipoangalia mezani nikaona bado SMS zinaingia kwenye simu yake na namba ile ile ya asubuhi. Nikajisemea moyoni, kweli nimepanda kwenye mtumbwi wa vibwengo. Basi ilibidi nianze kutafuta mwafaka wa mahusiano yetu. Kwanza kabisa nilichukua namba yule jamaa ambaye alikuwa anachat naye mke wangu. Nilielekea mahali ili niweze kuongea naye. Nilimpigia na nikajitambulisha vyema. Nikaanza kumuelezea kuhusu ugomvi unaosababishwa na yeye. Lakini cha ajabu, jamaa alinikatia simu kabla sijamaliza maelezo yangu. Nikapiga tena simu mara kadhaa, lakini haikupokelewa. Baada ya muda nilirudi nyumbani, lakini cha ajabu zaidi ambacho sikuamini, na ndiyo siku nilipoamini kwamba mwanamke aliyeshawishiwa na shetani kule Edeni ni yule yule ambaye mpaka sasa tunaye. Aisee, mwanamke nilimkuta amefura kwa hasira na kuishia hapo, akanifuata na kunipiga kofi bila mimi mwenyewe kujua kwa sababu gani. Nilipoona hali ile nikasema, we, mimi sio mwanaume mbwege wewe. Kama nimepangiwa kufungwa basi jela nikafungwe tu. Aisee, nilimlamba kofi moja ambalo alijinamia kama dakika 5 hivi. Kisha akasema, kwa vile umeniharibia kwa yule mwanamume, hapa kwako sikai tena, lakini pia sitoki hapa nyumbani kwako bila 400,000, kwa sababu umelala na mimi miaka yote, alafu nitoke hivi hivi? Hapana. Baada ya kusema vile nikamuuliza, kwa hiyo shida yako wewe kuu ni pesa? Hakujibu chochote zaidi ya kulia. Lakini ghafla nilishangaa anapandisha sauti kuwa ninamuua. Nilisimama mbali huku najiuliza, hii ni ndoto au maisha halisi ninayoishi? Wakati nimeduaa, watu tayari walikuwa wameshajaa pale nyumbani kwetu. Wakanitoa nje. Baada ya muda nikafuatwa na mgambo niende kwa mwenyekiti wa mtaa, eti kwa sababu mwanamke wangu alikwenda kule kwenda kunishtaki. Nilipofika nilimkuta mke wangu ambaye kwa kweli kwa wakati huo nilimuona kama shetani kuu katika himaya ya mashetani. Lakini baada ya kumtazama usoni niliona damu nyingi zinatoka ikionyesha kama majeraha ya nyembe. Nilijiuliza, huyu nimempiga kofi moja tu, lakini mbona anakuwa na damu nyingi uso mzima? Nikatafakari, nikapata jibu. Kuna ile namna vijana wa kisasa wanasema kujiongeza ili akuuzie kesi, kwa maana kwamba alijichana viwembe ili aonekane kama ana majeraha mengi na amepata shida kubwa kutoka kwangu. Na hapo ndipo nilipogundua kumbe ndani kwangu nilikuwa naishi na mtu ambaye ni adui yangu. Basi sikuwa na namna, kesi ikaongeleka na kila mmoja akinitupia maneno kuwa ni mtu mwenye roho ngumu na mwenye ukatili. Nilijaribu kujitetea lakini hakuna aliyenielewa. Kesi ikaamuliwa, nikapewa adhabu niweze kuandika talaka na niweze kumpatia kiasi cha 500,000. Kuna ile kauli kwamba siku zote mwanaume inabidi upambane, upambane na dunia, kile unachokutana nacho.
Lakini kiukweli katika mazingira haya chozi lilinidondoka bila kujitambua. Nikiangalia watu wa pembeni yangu walikuwa wanateta huku akicheka kimya kimya, huku mwanaume na tafakari mwenyewe, hivi 500,000 kwa ghafla namna hii, mazingira haya, kiuchumi, uchumi wa Tanzania kama ulivyo, ninaipatia wapi? Nilimwangalia yule mke wangu akiwa amejikunyata kama yote aliyoongea pale yalikuwa ni ya kweli, lakini kumbe sio ya kweli. Niliinuka huku nikiwa sina nguvu kabisa. Nilielekea stendi ya mabasi ili nijaribu kuwapigia watu mbalimbali waweze kuniazima pesa. Lakini kila ninayempigia aliniambia kwamba wakati ule hana pesa. Nilisaka kila kona, kwa ndugu ndio kabisa hakuna aliyenipa matumaini yoyote. Baada ya muda mfupi nilijaribu kumpigia rafiki yangu mmoja ambaye bahati nzuri alikuwa nayo. Baadaye akaniambia basi uweze kufika aweze kunipatia kile kiasi cha pesa. Nilifika na baadaye akanikabidhi huku akinipa pole kwa mkasa wote. Niliwahi kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa na kukabidhi pesa ile mbele ya mke wangu na mashahidi wote. Kisha nikapewa karatasi ili niandike talaka. Kwa haraka kabisa niliandika talaka, maana nilijua kabisa huyu tena hawezi kuwa mke wangu. Nilimpatia talaka, lakini bado watu waliendelea kunitania kuwa nilikuwa nimejipanga kwa yote, ndio maana nilileta mgogoro ule. Lakini moyo wangu ulikuwa unajisemea kwa watu hawa wangejua hali yangu ilivyo na mazingira ninayopitia wasingeongea yote. Baada ya kukabidhi kile kiasi cha pesa alichokitaka, mke wangu alirudi nyumbani kwetu ambako tulipanga. Alichukua kila kitu chake na kutokomea aliko kujua yeye na pesa ile 500,000. Niliendelea na maisha ya kunyoshewa vidole kila ninakopita, huku nikipiga moyo konde kuwa Mungu ni wetu sote. Basi ikapita kama wiki moja hivi, nikiwa sijui hili wala lile. Ghafla nilimuona mke wangu niliyempatia talaka juzi tu akiwa anafua katika nyumba moja. Niliangalia kwa makini, kisha nikaona anafua nguo ya mwanaume, zingine akiwa amezianika. Nilipita bila hata kujikoresha, lakini moyo ukiwa unauma sana. Tangu siku ile sikupita tena ile njia, lakini bado niliwaona mara kadhaa wakitembea wote sokoni na mpenzi wake huyo mpya. Sikuwa na jambo lolote la kufanya zaidi ya kusaka pesa za kulipa lile deni kwa rafiki yangu ambaye aliniazima zile 500,000. Baada ya muda nilifanikiwa kupata ile pesa na kulipa pesa yote. Siwezi kuficha, katika kipindi hiki nilikonda sana kwa msongo wa mawazo. Miezi 5 ikakata bila taarifa yoyote juu ya ex wangu na maisha yake yote kwa ujumla. Nilifanya mambo yangu huku sasa mwili unakuja na furaha ikirejea. Usiku kama saa 4 hivi niliduaa baada ya kuona SMS inaingia ilitoka kwenye namba ninayoifahamu kuwa ni ile ambayo alikuwa anatumia mke wangu ambaye tayari tuliachana. Ujumbe ule ulikuwa na lengo kuu la kuniomba msamaha na kutaka kurudiana tena na mimi. Nilijiuliza hivi, hii ni ndoto au ni uhalisia? Nilijifinya kidogo ili nithibitishe kama ni uhalisia au ni ndoto. Nikatambua kumbe ukweli bwana, sikuwa usingizini. Kwa kweli sikujibu chochote, na SMS zingine zilizidi kuingia zikisema kumbe yule mwanaume alikuwa na mlaghai tu ili ampate kimwili na amtumie kingono. Akaendelea kusema ile pesa ambayo nilimpatia 500,000 alimpatia mwanaume yule na tayari imeshaisha na hana tena nauli ya kwenda kwao. Nilichoamua pale baada ya kuona sasa anapiga hadi simu, alikula block moja mapema sana na simu nikazima muda ule ule. Nilitafakari na nikajisemea, shetani huyu na ushetani wake wote alionifanyia hakija hapa kwangu, walani nampeleka polisi. Lakini bahati nzuri hakuja kwangu, na ile namba ya simu sikuweka tena hewani, na huo ukawa mwisho wa kuwasiliana kwetu. Na sifahamu kabisa maisha yake anayoishi huko aliko, lakini kikubwa tu nimtakie kila la heri kwa maisha yake aliyochagua mwenyewe. Mimi bado niko single na tangu jambo hilo litokee sijawahi tena kuwa na ndoto ya kuoa au kukaa na mwanamke yote ndani. Sasa labda nitoe fundisho ambalo nilianza nalo hapo mwanzo. Kuna wanawake wakisifiwa basi wanalewa kabisa na kusahau kila kitu, hata walikotoka, hata kama ni mke wa mtu, bila kujali una uzuri gani. Kama kichwa chako hakina kitu, basi ujue tu sehemu yako ya siri itakuwa inaumia sana. Kuanzia leo, msichana au mwanamke, uwe mke wa mtu au mchumba wa mtu au na mpenzi wako tu, tambua wanaume tunatumia mbinu tofauti tofauti, yani tutakusifia hata kitu ambacho hauna, na wewe ulivyokuwa kipofu wa macho na akili, basi bichwa litajaa maji na kupanuka kama tufe. Sasa bichwa likipanuka, utaamua umtembelee yule jamaa ambaye anakusifia kila siku. Ukifika tu tayari umeisha. Atakuonja siku hiyo, na kama pesa atakupa. Utaanza kuleta dharau kwa mwanaume au kwa mumeo. Utakwenda mara ya pili kumtembelea tena. Ukiwa na bahati mzuri, basi utamkuta akiwa peke yake, lakini kama hauna bahati mzuri, utakutana na akiwa na msichana mwingine, naye akiwa kaingia katika mtego ule ule ambao umeingia wewe. Kwa hiyo ukimkuta msichana mmoja mwingine kule ndani kwa mwanaume ambao umeenda, mnakuwa mazuzu wawili katikati ya mjanja mmoja. Sasa ulivyo wa ajabu, utajifanya kukasirika, utarudi nyumbani kwa haraka kwa kukimbia na kujifanya kuonesha mapenzi yote kwa mumeo. Kumbe unafanya hivyo ili asigundue haupo sawa siku hiyo, au unajipendekeza kwa mumeo ili mumeo akutoe stress ulizopata kwa mwanaume mwingine. Matokeo yake yule mwanaume sasa umempatia kitu ambacho alikuwa anakitaka, yani mwili amesha kutumia, na hautaona tena simu yake wala SMS yake. Unabaki tu kusema wanaume wote ni mbwa tu. Kumbe haujui ulichezea bahati mwenyewe pale nyuma. Ulikuwa na mume mzuri, lakini umesifiwa na mwanaume mwingine, umejipeleka kisa tu umepewa sifa. Kumbuka pia, mwanamke yeyote anasifiwa, ila usilewe sifa ikakupelekea utumike kingono. Hii tafakari, chukua hatua.